Za mkononi ya Vodacom Tanzania yenyewe kupitia taasisi yake ya kusaidia jamii ya Vodacom Foundation imetoa vyakula vya futari kwa wananchi jijini Dar es Salaam, yakiwemo makundi ya watu wasiojiweza. Taarifa ifuatayo inafafanua zaidi.
Afisa mkuu wa Vodacom Foundation Renatus Rweikiza amesema lengo la Vodacom ni kushirikiana na jamii katika kipindi hiki cha mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa kupata futari pamoja. Amesema ni kawaida kwa Vodacom kuungana na wateja wake pamoja na jamii kwa ujumla katika kipindi kama hiki, ambapo katika zoezi hilo walitembelea wakazi wa Tandale Uzuri jijini Dar es Salaam, ikiwa ni baada ya kufanya hivyo katika mikoa ya Kigoma, Lindi na Pwani.
Kampuni ya Vodacom Tanzania kupitia taasisi yake ya kutoa misaada kwa jamii ya Vodacom Foundation katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani imeungana na Watanzania wenzake kujumuika na watu wa Kiislamu wa Tanzania kwa kutoa misaada ya vyakula mbalimbali ili waweze kushiriki katika kufuturu kwa kadiri mfungo wao unavyoendelea.
Wakati huo huo, Sheikh mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Alhad Musa Salum amesema ana imani Waislamu walio katika mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani wataendelea kuwa mfano mwema kwa jamii kwa kuendeleza matendo mema. Sheikh Salum ametoa kauli hiyo wakati akizungumza kwenye hafla ya futari iliyoandaliwa na kampuni ya bima ya afya Resolution ya jijini Dar es Salaam, ambapo pamoja na mambo mengine alitoa elimu kuhusu maana ya kufunga Ramadhani.
Maana lile tendo la kuacha matamanio yote, maana kufunga si kujizuia kula na kunywa tu, hapana, ni kuacha matamanio yote. Unaacha kula, unaacha kunywa, unaacha kutamani. Kama yeye mwanamume kumtamani mwanamke, mwanamke kumtamani mwanamume, mahusiano yale ya kimapenzi yanakufa muda wote wa funga.
La pia tunafahamu funga ina faida za kiafya, na ukiangalia katika mustakabali wa biashara yetu tunazungumzia sana hali ya maisha ambayo yamekaa katika kujali afya yako.
Nikiripoti kutoka Dar es Salaam ni Salma Msangi.